Usajili wa kimataifa mwingine, watakuwa wamesajili wachezaji watano wa kimataifa na sasa hivi wako 9. Kwa hiyo 9 jumlisha 15 ni 14, na kanuni inahitaji wachezaji 12.
Nani ataondoka?
Njoo legendary, legendary, legendary.
Makambo.
Ndio.
Makambo anaweza kaondoka na Chiko amewashtua sana. Chiko lakini alikuwa loan. Ila dakika za mwisho hizi ameimpress sana watu wa Yanga na anafanya vizuri sana, wanasema kwenye training ground. Nadhani Jesus kidogo wanaweza wakachana naye. Yakuba ndio alichangia sana ujio wa Aziz Ki.
Imeshakuwa rasmi Edo.
Aziz Ki. Aziz Ki atacheza Yanga.
Kwa hiyo ni swala la muda tu.
Ndio mchezaji wa mwisho ambaye George alikuwa anaulizia ikikamilishwa.
Okay.
Yaani wakikamilisha kumtambulisha, sio kumsajili. Aziz Ki ashasaini Yanga, hiyo iko wazi. Ni moja kati ya siri iliyofichwa vibaya sana. Unajua siri iliyofichwa vibaya.
Yeah, ni kweli.
Lakini umeshaitoa sasa, sio siri tena.
Kwani mimi wa kwanza kusema Aziz Ki amesaini Yanga?
Sasa umeisema rasmi.
Naweza nikawa wa 86.
Zile zinakuwa ni tetesi, lakini wewe umethibitisha.
Kwa hiyo pale nadhani Moloko, unajua Faridi anakwenda mbele kwa sababu huyo Lomalisa sio mchezaji aliyekuja kuna nini, ni well established na wenyewe wanaomjua wanasema ni mzuri sana. Kwa hiyo na kitu ambacho nadhani hamjazungumza, unajua Lomalisa utamkosti sana Kibwana sababu yani Shomari kwa sababu kule akicheza Juma tofauti na huku kushoto, kama kuna matatizo alikuwa analetwa yeye. Sasa ukimkuta mlinzi wa kimataifa wa Kongo na anaupiga kweli kweli, huwezi kuletwa, inabidi uende kwenye benchi.
Kwa hapa kulia Kongo, kushoto Kongo.
Sasa hivi kila mchezaji wa Kongo ukimleta bahati nzuri anakuwa mzuri, tofauti na Wakongo fulani waliopita pita.
Wanauwasha.
Hawa sasa hivi wengi sana ni wazuri. Simba wameongeza Mkongo. Huyo top scorer wa Uganda si Mkongo?
Manzoki.
Eh.
Ana uraia wa Afrika ya Kati na Kongo.
Okay. Kwa hiyo hapo nadhani katika Makambo of course hivyo kwa sababu kuja kwa Kambole ndio kunaondoa hata zile dakika chache alizokuwa anacheza. Kwa hiyo nadhani watavunja mkataba wake na Jesus, ujua Bernard Morrison na kusogea mbele kwa Faridi, I think unaweza kukamaliza spell yake Yanga.
Na umetaja hapo kwamba Kibwana atapata changamoto. Huoni kwamba ambao walikuwa wenyewe wapo katika mbavu ya kushoto kina Bryson?
Nadhani Bryson atabaki, atakuwa understudy wa Romaliso.
Okay. Kibwana aje huku kupambania.
Yasini
Mkataba wake
hajaongezewa mkataba. Kwa hiyo kule kushoto atakuwa ni huyo Romaliso pamoja na Bryson ambaye ni Yanga bado ana imani naye na ni understudy nzuri.
na Bryson. Kulia
Juma na Kibwana.
Yes.
Ndio pambane.
Kijana inabidi astadi zaidi.
Thank you for watching this video until it is finished.
Sasa hapo kuna kazi kweli, sababu kule Mkongo na akiwasha moto manake mambo ya kumwa.
If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Cheki nafasi kama hizi watu wamepata
To the next video. See you.
kuwapelekea viongozi wa Young Africans kuvuka mipaka kwenda kusajili beki wa kushoto sehemu nyingine, ilhali na timu yetu ya taifa pia inawahitaji hawa vijana kwa siku za baadaye.
Unajua, angalia usajili wa Kiombo Kapama ambapo hujapokelewa vizuri kwa muda mrefu sana. Kuna wachezaji wachache wakizawa katika timu kubwa ambao wameprove sana na wameendelea kuwa hao hao, Boko, Pacome, Shabalala, Jonas, Yanga Fei hivyo.
Mzamiru.
Kwa hiyo kuna kutoamini. Kusema ukweli, kuna level fulani kwa mimi niliona wachezaji wengi wa miaka mingi, kuna level fulani kama vile imepungua. Kuna level fulani atarudi vipi? Maanake hata level ya Boko tu mastreka wazao kuifikia imekuwa ngumu. Kwa hiyo kusema ukweli, changamoto ya performances, mpira ni mchezo wa wazi. Kwa wazao ipo kubwa sana. Hatuwezi.